Ebana, mimi niseme tu shukrani kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yangu ya Mastaz TV. Naitwa Alex Ali 26 kitengo ndo baba. Nyuma ya kamera niko na Kabaisa Mtumbadi, aidha ukipenda muite Isaac Kabaisa. Bana, leo tuko kitofauti, tuko na my brother Decky Real Antena mwenyewe. Lakini leo tuongee naye sana maana tumemkuta yuko busy. Sasa hivi ameamua kujikita na shughuli yake nyingine. Brother, ni aje?
Safi.
Au nimedanganya?
Shughuli gani?
Nimekuona mle unachezea kompyuta.
Sasa jamani, kuchezea kompyuta mbona swala kawaida kama anavyochezeaga simu tu.
Au brother,
Mimi sinazo kama tatu.
za kuchezea tu hivyo.
Moja nikiona ngoja nikachezea studio, naenda kuchezea studio. Nyingine nimempa mtoto anaangalia zake katuni.
Unaona kazi hiyo. Maisha yamekuongokea bro.
Nyingine ni ya chumbani. Mimi na wife.
Nini saa gani tunaangalia kule chumbani?
Movie, kwa mfano hatuwezi kuangalia movie sebleni nani kwenye TV. Kwa hiyo tuangalie zetu kwenye PC, sio mbaya.
Nimeambiwa Decky Real wewe ndo msanii wa kwanza kumiliki umeme. Tukiachana umeme wa TANESCO, umeme wa sola. Hem, tuambie kwa tupe siri hapa, una wallet ngapi?
Mimi ndo msanii wa kwanza, sijui kama mimi ndo wa kwanza kwa sababu hata siwajui wengine kama wamemiliki au hawajamiliki.
Hem, tukutafutia wapi?
Umeme ninao wa kutosha.
Wallet ngapi? Yaani tupige jumla, yani jumla jumla.
Wataalamu sasa ndo wanajua kama kwa sababu ni umeme.
Au unaweza kutuambia?
Kwa sababu si umeme unawasha TV, unawasha nani, unafanya una maintain studio, una maintain TV, wanaangalia mle ndani ni familia, huo umeme tena ndo unachaji simu zote, nini power bank na vitu vingine. Kwa hiyo ni umeme mkubwa sana, ni mzito, unatutosha.
Nakubali. Kwa hiyo chochote pale kinachajiwa.
Chochote.
Na umeme kabisa ukati.
Hata kama una blender nini unasaga vitu, unasaga juice fresh.
Bana, leo wanafamilia wa Mastaz TV wametualika leo kwako. Sema kuna kitu fulani ambacho kimehappen mwaka jana mpaka day ya leo wanatamani wakijua kutoka kwako kama chifu wa antena. Tuseme antena au nani?
Vyote.
Vyote vyote.
Vyote.
Okay. Sasa bana, wangetamani kujua ni kitu cha kwanza, hebu tuanzie hapa. Hivi mwaka jana ulitambulisha msanii Stasha. Lakini kuna something hapa, mwaka mpya umeisha kwa mgogoro kama kuna namna haonekani. Hivi mapokezi yake yakoje?
Haijaisha kwa mgogoro. Alijiondoa tu baada ya kuona kwamba amedeserve kujibeba mwenyewe. Kwa sababu ukibebwa na mimi lazima kuna sheria nyingi sana. Kwa hiyo lazima una moyo. Sasa una moyo uweze kubebwa na mimi kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafuatilia sheria zangu, nafuatilia sheria za muziki. Nafuatilia kile ambacho kinatakiwa. Sasa alijiona kwamba anaweza akadeserve kujibeba mwenyewe, basi akaondoka, lakini kwa amani na usalama, na tunawasiliana vizuri kila siku.
Kuna ile hapa swala lingine ni kwamba kuna ile msanii inatokea akisajiliwa kwenye kundi aidha kwenye lebo, akishasajiliwa lazima kuna media zinatokea pale. Kitaalamu tuseme wataalamu wanataka conference. Lakini hapo ndo amesajiliwa. Inakuwa akitoka anatoka ghafla. Inatokana na nini hasa? Yaani ndio hivi conference haitwi tena.
Ni jambo la kawaida. Jambo la kawaida mtu kwa ile conference inakuwa kumbrand, kumtengenezea mazingira watu wampokee, lakini kutoka kuna, unajua kuna ile kutoka kwamba kila mtu anatoka sababu zake ambazo hata mashabiki, msanii mwenyewe kwanza hataki hata mashabiki wajue. Umeona kama ametoka na sababu fulani. Maybe kuna kwa namna fulani tunakuwa tunaweka ile kukingiana kifua, yani unakuta nikiitisha conference lazima watu watatamani kujua kwa nini ametoka. Na wakijua kwa nini ametoka mashabiki watapanic. Inawezekana kampanikia msanii husika ambaye ametoka au akampanikia management ya msanii.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna fulani tunakuwa tuna mute. Yeah.
Kwa tuseme behind hapo tunakuwa tunaogopa kusemwa ile. Aidha wewe manager usikose kupata nani msanii mwingine.
Tunakuwa tunaogopa ule msambazo wa taarifa mbovu au wa uelewa ambao sio sahihi. Unajua mtu anaweza katoka, of course ametaka mwenyewe, lakini kuna taarifa zikasambaa hapo baada ya watangazaji kuanza kuuliza maswali tofauti tofauti na majibu yatakayotoka hapo, basi watu wataelewa tofauti, yani vile ambavyo watachukulia wao.
Amechukulia.
Kwa hiyo ndio maana waga tunafanya hivyo.
Hem, tuende kwenye point, kuna something nyingine hapa. Aidha tuseme tunadondoka kwenye swali lingine. Tuseme tena mwaka jana ulizindua Kombuchi Gang. Kama sijakosea. Okay, kuna namna watu wanauliza ile Kombuchi Gang ilikuwa ni kampuni yako, aidha kuna namna ulichukua nani, tuseme ulichukua sijui promote.
Ni mimi nipewa deal tu ni promote kwa kama balozi wa Kombucha hapa kambini. Kwa hiyo mkataba uliisha. Yeah.
Okay, sawa.
Hapo nadhani baada ya mkataba kuchanika amna, yani hatutaiona tena.
Ni biashara ishakuwa sokoni, tutaiona mara moja moja. Sio kwamba unaweza kunikuta mimi nakumbusha muda wote. Sababu ilikuwa ni deal, kwa sababu deal kama deal lazima uibrand wewe mwenyewe kwanza uipende, afu uwe mtumiaji namba moja. Sasa mimi nilikuwa mtumiaji namba moja.
Ina maana
Mwaka mpya sasa hivi tunaenda kwenye vitu vingine. Nikipata deal nyingine tena na promote kitu kama.
kwa hiyo kuniambia Kombucha Gang ni kinywaji gani? Soda, energy, otherwise kuna gani something?
Kwanza ni soda, lakini cha pili iliyochanganyika na dawa ni ambayo inaamsha mishipa na kuhakikisha kwamba inakuweka fresh kwenye swala zima la kusafisha mapafu. Yani unakuwa mafua yanakata, kikohozi hamna, sauti inakuwa soft. Yeah.
Tunaendelea. Tudondoke kwenye hii hapa. Kuna namna wewe ushakuwa msanii kongwe tayari. Wewe ni moja kati ya mababa wa muziki. Tusianze kuhesabu. Nadhani sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba ngoja sasa hivi nisimame ni battle na Decky Real. Hakuna. Ngoja sasa hivi nipambane, nifike level fulani hivi ya Decky Real. Hakuna. Okay, sawa, mpaka sasa hivi wewe ni kongwe. Tuambie sasa wewe kama baba wa muziki wa hapa kwetu. Harakati yako ya muziki, kuna chochote ambacho bana nimemaliza muziki aidha samani tena niimbe? Kuna chochote ambacho kinaweza kukusababisha uishi kama hivi unavyoishi leo?
Kwamba nikiachana muziki naweza nikaendelea kuishi kama ninavyoishi.
Gani sasa tumejiwekeza uchumi gani hapa?
Mbona vitu ni vingi sana ambavyo huwaga mimi sipendi sana kuweka sana uchumi wangu wa public.
Ndio maana ndio kilichotuleta sasa hicho.
Sasa sio lazima.
Yaani hapo ndo wanakitaa wamesema bana tokea pale tujue
Kwanza mimi na own studio ambao wateja wanakuja tu wanarekodi kwa maana usalama vizuri tu sana, afu ndo hela hivyo na baki hela inaingia. Cha kwanza. Lakini cha pili ni kwamba mimi ni songwriter. Mimi songwriter naweza naandika nyimbo sana za watu walioko nje, ndugu zetu. Kwa hiyo pia ni njia moja wapo ya mimi kujipatia kipato. Ukizingatia nyimbo moja mimi naweza kaandikia $100, $200 nyimbo moja nje, yes.
waliopo huko nje.
Kwa hiyo unakuta sasa bila mimi kufanya muziki au bila mimi kuingia studio kuflow, mimi naweza kaa naingiza tu hela tu moja kwa moja.
Hapo inasemekana akili kumkichwa.
Yeah, akili yangu ndo inafanya hivyo.
Mtu vile siku imejiblock. Bana mimi kuna kiduka nakitegemea, kuna kitu fulani hivi kiko sehemu hivyo yani.
Kwenye masuala ya duka na vitu vingine siwezi kusema sababu najua binadamu tulipo nini. Mambo ni mengi sana. Kwa hiyo siwezi kuweka kila kitu public. Kwa hiyo kuna vitu vingine tufupishe tu kwamba na own studio na pia songwriter hivyo. Inatosha hiyo kwanza. Inatosha hiyo.
Twende. Sawa, bana ngoja tuende kwa mke wa Diki. Tukapate ushahidi 1 2 3 kuhusiana na ile sentensi aliyosema mshikaji kama kweli. Twende, unajua bana. Tumfuate mke wa Diki tumuulize mume wake anapenda kitu gani? Yule pale anasukwa. Kabisa njoo. Mke wa Diki. Mama Diki swala leo. Ni heri mama. Kwema. Ujambo. Sema tupo kule nyuma tulikuwa na ubishi na mume wako, ubishi mdogo mfupi tu. Tunatamani tuchukue uhakika tu kutoka kwako. Sijui nasemaje. Hivi mume wako anapenda chakula cha aina gani?
Nimetumwa.
Tunatamani tusikie uhakika tu kutoka kwako.
Chakula ambacho napenda ugali tu na mboga mboga.
Kwa mfano mboga gani?
Mboga zote za majani tu. Penda zaidi tembele.
Bana ni kweli. Diki sio muongo. Diki, unajua bana, huyu mama kamjulia mume wake. Bana ni kweli. Kama nilivyokuambia bana, naitwa Alex Ali 26, kitengo ndo baba. Behind the camera niko na Kabesa Mtumbadi. Leo tulikuwa kwa mwana Diki, Decky Real. Bana, siku nyingine make sure tumesubscribe, umelike na kucomment na kushare kwa wengine, mradi tuwe sawa katika hili, aidha katika 1 2 3. Asante.